Tutamwita Mama Ruth kwa sababu za usalama wake. Anasema amelipa shilingi 23,000 kama karo japo mwaka mmoja kwenye shule hii ya upili ya Ngara Girls. Alipaswa kulipa shilingi 54,000 kwa mwaka mmoja. Hata hivyo, anadai kuwa mwalimu mkuu alikataa bintiye aruhusiwe kuendelea na masomo yake hapa.
Na wenye walienda home ni wengi, so like ukilipa half unaambiwa half yako hawatachukua, uende ucomplete pesa yote ndio ukuje Ngara Girls, na ukikosa kukaa pesa yako chance yako watapeana.
Japo kujitetea, yadaiwa mwalimu mkuu amesisitiza kuwa sharti alipe karo yote ya mwaka moja ili amruhusu bintiye shuleni.
Mtoto wangu alienda nyumbani kama analia sana sana sana, mpaka nimelala nikimwangalia nisione nisikute amefanya kitu mbaya juu kosa kuenda shule. Juu alikuwa na hiyo morale ya kuenda shule, sasa amedisappointiwa huko ndani.
Si yeye tu, kutana na Mama Naliaka kutoka mjini Kitale, japo kutoka safari ya zaidi ya kilomita 400 alilazimika kurudi nyumbani baada ya mwalimu mkuu kudaiwa kukataa bintiye aendelee na masomo yake kwani hajalipa karo yote.
Sasa nimeshindwa nifanye nini kwa sababu wamesema isipokuwa pesa yote hata nitarudi na mtoto.
Kulingana naye, sasa amebaki kusubiri tu ajue atakapopata shilingi 26,000 ili kukamilisha karo ya mwaka moja.
Mi mwenyewe nimesikia njaa, lakini ninaambiwa kama sio pesa yote, hasa ninashindwa hata nitarudi aje. Na pesa yenye nilikuwa nayo nilitaka nilipe, alafu yenye imesalia nitaleta baadaye.
Juhudi zetu za kumfikia mwalimu mkuu hazikufua dafu ili kubaini madai ya wazazi hawa iwapo ni ya ukweli au la. Haya yanajiri huku waziri wa elimu Profesa George Magoha mara kwa mara akisisitiza kuwa hakuna mwanafunzi yeyote anayepaswa kutumwa nyumbani kwa sababu ya kutokuwa na karo.
No principal is allowed to send any child home for lack of fee or any amount of money that is pending. Admit the child first and then let the government deal with whatever the situation that is coming. After all, the school is not yours. The school belongs to government. The money belongs to government. The child belongs to government. So a government child is going to a government school. Who are you to say the child should go home?
Siku ya mwisho ya wanafunzi wa kidato cha kwanza kufika shuleni ni hapo kesho. Jasmine Wambui, K24, saa 1.